Habari za wakati huu, karibu katika kipindi cha Mizani ya Wiki ambacho kinaangazia matukio muhimu yaliyojitokeza ndani na nje ya nchi kwa wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamal Hashim, ambapo kwa wiki hii hapa nchini mambo mengi yametokea, ikiwemo Rais Dr. John Pombe Magufuli kukutana katika kikao chake cha kazi na wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa, ambapo amezungumza nao mambo mengi ikiwemo swala la kugawa vitambulisho kwa wafanyabiashara, ambapo vitambulisho hivyo sasa vimeanza kugawiwa katika baadhi ya mikoa hapa nchini kwa wafanyabiashara ili kuweza kufanya shughuli zao pasipo kubughudhiwa. Jambo lingine ambalo limetokea ambalo leo tutalizungumzia kwa kina ni kuhusiana na mradi mkubwa ambao tangu miaka 40 ufanyiwe utafiti, hatimaye sasa mradi huu umetiliwa saini hapa nchini kati ya Tanzania pamoja na mkandarasi kutoka nchini Misri, Arab Contractor. Ni mradi wa kufufua umeme katika maporomoko ya mto Rufiji, yani Stiegler's Gorge. Katika kulizungumzia hili basi, faida yake na nini ambacho kinachoendelea baada ya mkataba kusainiwa, ninaye mhandisi Leonard Masanja. Yeye ni mratibu wa mradi huo wa ufufuaji umeme katika maporomoko ya mto Rufiji. Karibu sana studio.
Asante.
Habari za wakati huu?
Njema, habari za kwako?
Asante, salama salama kabisa. Ninaye vile vile Dr. Bohela Lunogelo. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na maendeleo. Karibu sana.
Asante sana, asante.
Habari za wakati huu?
Nafurahi.
Naam, ni furaha kubwa sana kushuhudia tukio muhimu ambalo limesemwa, limezungumzwa, maneno kila namna, lakini hatimaye sasa limetekelezwa. Tuanze na mhandisi, yeye atueleze sasa. Mkataba tayari tumeshauona umeshasainiwa kwa mbwembwe kabisa na kwa furaha. Nini ambacho hivi sasa kinachoendelea?
Ya, nakushukuru ndugu mtangazaji. Baada ya kusaini mkataba tarehe 12 mwezi huu, mkataba unaanza kuwa effective rasmi leo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2018. Kwa maana hiyo kuwa effective na maana mkandarasi atakiwa kuanza kazi baada ya taratibu za awali kukamilika, ikiwemo kupata advance payment. Hizo ndio hatua ambayo inafuata kwa sasa hivi.
Na tayari ameshakabidhiwa hiyo advance payment.
Kwa sababu effectiveness imeanza leo, yeye anatakiwa kukamilisha taratibu za kibenki kuleta document ikiwemo advance payment guarantee. Hiyo anatakiwa ifanye ndani ya siku 28. Kwa hiyo immediately atakapokuwa ameleta hiyo advance payment guarantee, advance payment atapewa na ataanza kazi moja.
Kwa jumla mradi wenyewe sasa, hebu tuzungumzie huo uzalishaji wa umeme katika maporomoko hayo ya maji. Nyie mmekaa kule, mmefanya utafiti wenu, mmekuja na maelezo hayo ya kuridhisha wananchi kwamba mradi ule uko katika eneo zuri tu ambapo utawezesha kupatikana kwa umeme. Nini ambacho mmebaini ambacho labda Watanzania hawakupata kukisikia kutoka kwenu?
Ya, labda kwa swali lako nianze nikupe tu historia kidogo ya huu mradi. Huu mradi umeanza enzi za awamu ya kwanza ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere. Yeye ndio alianzisha wazo la kuendeleza huu mradi wa Rufiji ambao by then ulikuwa unaitwa Stiegler's Gorge. Mwaka wa 76 mpaka 80, kampuni moja ya kitafiti kutoka Norway ikishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifanya utafiti katika eneo hilo la mradi. Hiyo kampuni inaitwa Norplan na Hafslund, na kubaini kuwa katika yale maporomoko ya Stiegler's Gorge pale kuna potential ya kuweza kuzalisha megawati 2100 za umeme. Lakini kwa wakati ule mwaka 1980 mahitaji yetu ya umeme yalikuwa takriban megawati 100, na mtambo kuweka mitambo ya megawati 2100 pale mitambo isingetumika. Kwa maana hiyo sasa uendelezaji wa mradi huo ulishindikana kwa sababu ya mahitaji yalikuwa ni madogo. Sasa baada ya kuwa study hizo zimefanyika mwaka 1980, mwezi wa 6 mwaka jana, baada ya kuwa mahitaji ya umeme nchini yameongezeka. Kwa mfano kwa sasa tuna takriban tunazalisha megawatt 1554 na mahitaji ya juu ya umeme kwa mujibu wa record za tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2018 tunahitaji megawatt 1116.58 54. Hayo ni mahitaji ya juu ya umeme kwa sasa.
Na ukizingatia wimbi la sasa la maendeleo ambapo tunatekeleza sera za uchumi wa viwanda, tuna miradi mingi ambayo inahitaji umeme ikiwemo uendeshaji wa reli standard gauge. Kuna miradi mingi ya REA inatekelezwa nchini kote, na vile vile tunapotekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015. Ilani hiyo nayo vile vile inataka wananchi wapewe huduma ya umeme Tanzania kote. Kwa maana hiyo, mahitaji ya umeme kwa sasa hivi ni ya juu. Tunatumia umeme tulionao, na si kwamba huu umeme tulionao unatosheleza sekta zote. Kuna watu ambao wanatumia umeme wao binafsi, wana majenereta yao ambayo uendeshaji wake ni very costly. Ndio maana utakuta hata gharama ya vifaa tunavyotengeneza sisi wenyewe hapa nchini zinakuwa ni vya juu, vinashindwa kushindana na vifaa na bidhaa inatoka nje. Yote hii ni kwa sababu ya generation nani, production cost ni kubwa. Sasa mradi huu, ujio wa mradi huu ambao ni megawati 2115 ni suluhu ya matatizo ya umeme hapa nchini. Huu mradi umelenga kutatua hizi kero zote zilizonazo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya umeme tunavyosambaza REA, standard gauge, watu binafsi, biashara ndogo ndogo na kubwa. Naona labda nikueleze vile vile huu mradi wenyewe utakuwaje. Watu wanasikia kwamba tunajenga bwawa katika eneo la Rufiji. Wengine wanasema linachimbwa bwawa katika eneo la Rufiji. Hatujengi bwawa wala hatuchimbi bwawa. Pale katika eneo la mradi tunaweka uzio, tuta kubwa ambalo litakinga maji ya mto Rufiji, ambapo baada ya kukinga hayo maji ya mto Rufiji, kwa nyuma yake sasa ndio litatengenezwa bwawa kubwa baada ya kuwa maji yamekingwa. Na unaposema maji yatakingwa, sio kwamba yatakingwa huku kwingine huku chini kuwe kukavu, no.
Ndio.
Hilo bwawa litakavyojengwa litakuwa na matundu manne kwa chini ya kupitisha maji. Wakati ambapo maybe imetokea kwamba maji tunao kidogo, kuna matundu mawili kwenye hilo bwawa litakalojengwa lenye urefu wa mita 131 kina. Ukisimama hivi unaangalia mita 131 kwenda juu.
Ndio.
Kuna matundu mawili yanaitwa lower level outlet, yataunganishwa kwenye bwawa in case maji kwenye bwawa ni kidogo, haya matundu mawili yatafunguliwa, yatatoa maji kwa ajili ya watumiaji wa chini.
Yote. Sawa. Mhandisi, nashukuru kwa maongezi ya awali. Umetueleza namna itakavyokuwa na namna ambavyo kumbe haitochimbwa wala haitojengwa. Hayo ni maelezo ya awali. Tutarudi kwako tena. Wacha tuzungumze na mchumi wa maendeleo haya, Dr. Bohela. Wewe sasa umepata kwa muhtasari namna itakavyokuwa. Tutegemee sasa wawekezaji kuongezeka baada ya neema hii kutangazwa?
Yaani umeniondolea uhondo, maana alikuwa anaelezea mpaka najisikia kama tayari niko kule kule kwenye bwawa
Hata kwenda. Tutakuja kwake huko. Tutakuja kwake.
linavyojenga. Ni kweli, unajua katika vitu ambavyo kama alivyosema, katika vitu ambavyo kama nchi tulichelewa kidogo baada ya kuona kulikuwa na uwezekano wa kupata umeme kwa wingi kutoka kwenye ile bwawa, wakati tunasubiri mahitaji yaongezeke, nadhani tulisubiri miaka mingi mno mpaka ikapitiliza. Sasa kiasi kwamba baadaye sasa umeme, nishati ya umeme ikawa sasa ni kikwazo kwa maendeleo ya uchumi. Tulipofanya, na ni bahati nilikuwa kwenye ile timu 2011, tulifanya tathmini ya utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa, dira ya maendeleo ya taifa 2025. Tukaona kwamba mojawapo ya kikwazo kikubwa cha nguzo ya tatu ya ile dira ambayo ni kujenga uchumi wa viwanda, viwanda shindani, ilikuwa ni upatikanaji wa umeme kwa bei nafuu, upatikanaji kwa uhakika na kwa bei nafuu.
Ndiyo. Sawa sawa. Nafuu.
Lakini vile vile upatikanaji wake ule tukajaribu kulinganisha kwamba je, hawa wenzetu ambao tulianza nao safari miaka 60 wakati tunapata uhuru, mbona wenzetu wamefanya fanyaje mpaka tunaona sasa wanasema ni nchi za viwanda. Tukachukua nchi kama Vietnam ambayo ilikuwa mwaka 70 yenyewe ilipasi mtihani kuingia nchi ya uchumi wa kati.
Ilikuwa kuwaje kwenye hali ya umeme, upatikanaji wa umeme.
Ndio.
Tukagundua kwamba wao wakati ule wanapasi ule mtihani walikuwa wanapata kilowatt hour 300 wakigawana ile nishati iliyopo wenyewe na wataalamu wanaita kilowatt hour kwa mwaka, kila raia anapata kilowatt hour 300. Kilowatt hour 300 ni kama ukiwa na balbu za wati 50 50, ni kama 6.
Ndio. Ndio.
Yaani kwamba kama mkigawana, kama hapo Watanzania sasa tukigawana wati zetu sisi ilikuwa tuko na 80 tu. Maana yake ni kwamba kama tukigawana kila mtu awashe balbu yake, tungewasha balbu moja tu ya kama za 40 40 zingekuwa mbili, ingeshika mbili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na tukaona kwamba inamaanisha kwamba lazima tuwekeze sasa, tufanye jitihada za kutosha kabisa kuwekeza kwenye umeme. Ndio maana ikaja mpango mkakati ule kwenye master plan wanayo Wizara na Nishati ni kuendeleza vyanzo mbalimbali ambavyo nadhani nchini atavitaja, sitaki kumuondolea uhondo wake.
Ndio.
Lakini mojawapo ya maeneo ya mwanzo kabisa ambayo ilikuwa ni rahisi kuendeleza ni kuvuna kwanza kwenye umeme wa gesi, kwa vile tumegundua gesi, lakini vile vile na kuendeleza vyanzo vya umeme wa maji.
Sawa sawa.
Na viwanda vingi ni kwa vile ni viwanda vingi ni vichache sana unaweza kusema ni kiwanda ambacho hakihitaji umeme. Kuna viwanda unaweza kutumia nishati, viwanda vidogo vidogo unaweza kutumia nishati ya jua tu moja kwa moja kukausha, lakini vingi lazima vitumie nishati ya umeme. Ndio maana na hiyo ni muhimu, ni kiungo muhimu sana katika kufikia Tanzania ya viwanda. Labda niseme tu hivyo. Kwa hiyo inamaanisha ni mwanzo mzuri wa kufikia Tanzania ya viwanda yenye uhakika.
Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri wa kuvutia watu.
Lakini niseme tu labda Masanja pale hapo katikati, kwa nini labda nimesema tulichelewa muda kidogo? Tulichelewa kidogo kwa vile mwanzoni kulikuwa na mategemeo ya aina mbili. Kwanza kwa vile kuna wakati ndani ya SADC kulikuwa na kuendeleza mradi mkubwa wa Cahora Bassa kule Mozambiki.
Ulioko huko Mozambiki, ndio.
Kwa hiyo utakuta kwamba ukienda kutaka kukopa World Bank ili uendeleze miradi kama hii, wakatushawishi kwamba kwa nini tusianzishe wanaita South African Power Pool.
Tusitumie
Yaani tujumuishe pamoja nishati tunayozalisha. Maana ile Cahora Bassa wakati inajengwa ilikuwa umeme wake unatosheleza South Africa, yaani Mozambiki wenyewe hawaumalizi, South Africa hawaumalizi, Zimbabwe hawaumalizi, ndio tukaanzisha mpango kwamba tugawane. Lakini ndani ya Afrika Mashariki na wenyewe tukaunganishwa. Lakini swala hili la kuunganisha, utaona kwa mfano hata sisi kuunganisha na Zambia tu ndio mwaka jana tumeanza kuunganisha. Kwa hiyo imechukua muda, yani tunakuwa na ndoto nzuri za kufanya lakini wakati tunafikiria kujiunganisha na ile ya South Africa, na wenyewe South Africa viwanda vilikuja kwa wingi vikamaliza mpaka wenyewe hawatoshi.
Ndio, ndio.
Kwa maana nyingine kwamba ule mradi wa Mozambiki huko haukuweza kutosheleza ule
Kwa hiyo ulikaa kweli, ulikaa idle kwa miaka mingi, walikuwa na surplus. Yeah, kama sisi hata wakati ule nakumbuka TANESCO miaka ya mwanzo ulikuwa na surplus kwamba ulikuwa huwezi kujustify kutoa hoja ya kutosheleza kwamba kwa nini unataka kujenga zaidi wakati huu hata uliopo hautumii,
Hautumii wote ukaisha.
hautumii.
alafu na kule Mozambiki huko mwingi ambao unaweza ukatosheleza nchi zote mpaka huko Tanzania.
Kwa maana hiyo ongezeko la viwanda umesababisha wenyewe hata ule wa Mozambiki usitosheleze.
Usitosheleze. Kwa hiyo hata sasa wenyewe South Africa hawatoshi.
Kwa hiyo hata sisi kwa maana nyingine sisi mradi huu baadaye unaweza usitosheleze.
Ndio hicho ninachosema. Unajua uzuri wana maendeleo wanasema kuna kitu kunaita kwamba kuna maendeleo ambayo yanaletwa yanatangulizwa na miundombinu. Yani infrastructure led development. Yani unatanguliza miundombinu kwanza, alafu maendeleo yanafuata.
Ndio.
Na umeme ni mojawapo ya kitu cha namna hiyo. Unaweza ukadhania kwamba kwa vile umeleta umeme, umeweka generator moja, transformer moja kwenye kijiji, unadhania inawatosha. Baada ya miezi 6 tunaona wanalalamika umeme una triple. Yani imestimulate. Lakini wewe kwenye data zao kama TANESCO unaona hao watu labda wanahitaji watu 100 tu.
Wako 20.
Lakini ukishaweka ukimuunganisha moja inavutia na wengine. Ndio maana hata huu, ndio maana rais anasema kwamba pamoja na kwamba tunaonekana kama utakuwa ni wa ziada, lakini ukweli ni kwamba kama kweli ikiwa ziada ile kipindi cha mpito tunauzia majirani, lakini mimi na imani kabisa kwamba haitakaa muda, itakuwa hata huo hautoshi.
Inavutia wengine. Mradi huu haitakaa. Kwako Mhandisi Masanja, ulizungumzia swala la ujenzi wa zile dams kwamba hamchimbi wala hamjengi. Pamoja na juhudi zote hizo zinazofanyika katika hilo, hakuna uharibifu ama viumbe vyetu vitanusurika kwa namna moja au nyingine, ili tuondoe wasiwasi, kwa sababu shughuli hiyo nyinyi ndio mnaifanya.
Ya utafiti wa mazingira umefanyika Na kuonyesha kwamba madhara katika kazi yote yapo, lakini ni kidogo ambayo ni manageable, na mengine anaweza kawa mitigated kabisa, yani anaweza yakazuilika na yasijitokeze.
Ndio.
Ya ripoti ipo na imeruhusu kwamba mradi uendelee kujengwa. Kwa hiyo swala la mazingira halina matatizo. Unaposema viumbe, kama viumbe gani?
Labda samaki kule ambapo wenzetu ndo kwa kiasi kikubwa wanategemea kufanya shughuli hizo.
Actually, ndugu mtangazaji, uwepo wa bwawa utaboresha zaidi mazingira ya samaki kuishi, kwa sababu mwanzoni samaki wanaishi kwenye mto unaotembea.
Sawa sawa.
Sasa kutakuwa na bwawa kubwa lenye urefu wa takriban kilomita 10 na upana wa takriban kilomita 25. That is almost a lake. Kwa maana ya samaki watapata mahali pazuri pa kuishi na kufanya mazalia zaidi. Yeah.
Kuna swala lingine ambalo amelizungumza dokta, swala la sasa mradi unakuja tukiamini kwamba utatosheleza. Unadhani huu ndio utakuwa ni mwarobaini wa kukabiliana na tatizo la upatikanaji wa nishati ama bado mnafikiria na kubuni vyanzo vingine vya upatikanaji wa umeme?
Kama alivyosema Dr. Lunogelo, development is a dynamic process.
Yes.
Leo umejenga nyumba ya kuishi watu watatu na mke wako na katoto kamoja, utahitaji house girl, baadaye utazaa watoto wataongezeka, utahitaji space zaidi. Kwa sasa hivi tarehe 7 mwezi wa 12 tumefunga tenda ya miradi mingine ya kuzalisha umeme ambayo tumechukua miradi ya sola, umeme jua megawati 150. Tumetenda tena umeme wa nguvu za upepo wind megawati 200, na vile vile tunataka twende kwenye makaa ya mawe sasa ambayo yapo mengi hapa nchini, yamejaa kule Ludewa. Hapo tumeweka megawati 600. Wazabuni wameshindana, wamesubmit tenda zao na kazi ya kufanya evaluation na hizo tenda sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo sasa uendelezaji wa mradi wa Rufiji unakwenda sambamba na uendelezaji wa miradi ya umeme kwa kutumia vyanzo vingine.
Kwako Dr. Lunogelo, unaona sasa katika perspective ya uchumi, katika mtazamo wa kiuchumi, kuna fursa gani hivi sasa kwa wawekezaji hata kwa Watanzania ambao hivi sasa kuna fursa hii ya mradi mkubwa wa uwekezaji wa umeme katika maeneo ya Mto Rufiji?
Okay. Kuna fursa za mpito na za mpito ile kipindi cha ujenzi. Unapojenga ili bwawa kuna tenda ndogo ndogo zinatolewa, maana anakuwa na mkandarasi mkubwa, lakini yule mkandarasi huwa anatoa na yenyewe tenda zingine ndogo ndogo. Lakini vile vile na kwenye hizo fursa, lakini hutata za wajasiriamali wadogo wadogo zinakuwepo. Kuna wasafirishaji wa daladala, kuna kupika chakula kulisha wale wafanyakazi, kuna na kadhalika. Kuna maduka yataanzishwa hapo, maana naamini kabisa hata vile kuna vijiji ambavyo vitafumuka pembe, sio mbali sana na maeneo yayo. Kwa hiyo kutakuwa na fursa zingine za vijiji kushamiri maeneo yao. Lakini cha msingi nadhani ni ule uhakika wa kupatikana kwa umeme. Unajua nilikuwa nakwambia Hashim wakati ule kwamba nilikuwa najaribu kufanya mwenyewe, kuna kwa wakati fulani nilikosa cha kufanya, nasema hebu nifanye tathmini. Nilikuwa najaribu kufanya tathmini kwa nini bado bidhaa zetu zinakuwa na ghali za ghali.
Ndio.
Nikagundua kwamba kumbe ile gharama ya umeme ya nishati inachangia sana. Na inachangia kwa sababu alizoongea engineer hapa, kwa vile tunakuwa tunachanganya, tunakuwa ni mchanganyiko wa nishati ya bei rahisi ambayo ni ya TANESCO, lakini kwa vile hakuna uhakika kwamba ule kukatika katika inabidi tena uwekeze kwenye mitambo mingine, generator na kadhalika, ambayo inaweza kusema inazaa ajira zingine za pembeni, lakini mwisho wa siku ile bidhaa unayozalisha inakuwa ni ya gharama. Kwa hiyo utaona kwamba kama wawekezaji wa nje, sisi wa ndani hatuna jinsi, inabidi uwekeze tu, maana huna kwingine kwa kwenda.
Ndio.
Lakini wale wa nje sasa watakuwa na fursa nzuri ya kuichagua Tanzania kama ni sehemu ya uhakika ya kuweka viwanda vyao, kwa vile vinakuwa havina usumbufu wa kupatikana kwa umeme.
Usumbufu kwa umeme.
Kwa hiyo nadhani hiyo itasaidia, itakuwa ni chachu unaweza kusema ya kuongeza kasi ya uwekezaji ya viwanda.
Wa umeme. Kwako mhandisi Leonard, ushirikishwaji wa taasisi binafsi kwa kiasi gani wameshirikishwa katika mradi huu?
Nakushukuru Bwana Hashim. Labda kabla sijaenda huko kwenye ushirikishaji wa taasisi binafsi, niongezee tu kwenye jibu la lilotoa Dr. Lunogelo kuhusu fursa.
Tunatarajia kwamba wakati wa ujenzi takriban watu 6,000 watapata ajira. Huu ni mradi mkubwa. Hizo ajira zitakuwa katika fani zote, wataalamu, vibarua na kazi zingine zingine ndogo ndogo ambazo zinahusiana na mradi. Ushirikishaji wa sekta binafsi, huu ni mradi mkubwa, na mkandarasi kama mkandarasi ambaye tumesaini naye mkataba wa EPC Turnkey project ni mmoja, yuko kwenye JV Arab Contractors and Sweden. Mradi mkubwa kama huu haujengwi na mtu mmoja, kuna hata subcontract ni definitely kwa local companies nyingi hapa nchini kwenye kazi mbalimbali mbali mbali mbali, na hiyo ni opportunity kubwa kwa makampuni yetu ya hapa ndani kushiriki kwenye hii kazi. Huu ndo ushiriki wa watu binafsi. Serikali haina makampuni ya ujenzi, utakuta makampuni ya ujenzi ni ya watu binafsi. Hiyo ndo ngazi kubwa ya ushirikishwaji ya watu binafsi katika mradi huu. Aidha, kwenye business opportunity. Business opportunity. Watu pale hawatakaa bila kula. Kwa maana hiyo kutakuwa na opportunity ya watu wenye uwezo kuweza kusupply chakula kwenye eneo la mradi, chukua tenda na kusupply chakula kwenye eneo la mradi. Na kuna kazi nyingine nyingi tu. Kwa mfano, ujenzi ule wa ile tuta la zege itahitaji kokoto nyingi sana, ambapo kwa utaratibu wa mkandarasi atakaoona yeye unafaa, inawezekana pia vile vile watu binafsi wakashiriki kupeleka kokoto eneo la mradi kwa ajili ya ujenzi wa hilo tuta. Tukija kwenye viwanda vya simenti, lile zege linachukua kokoto, maji, simenti. Kwa hiyo viwanda vyetu vya simenti vya hapa nchini vitapata opportunity ya kuuza simenti ambazo ni tani nyingi kwa kumaliza jengo lile, nani lile tuta ambalo linajengwa.
Nondo.
Nondo, viwanda vya nondo vitapata soko.
Ndio.
Tunakuja kwenye mafuta, mafuta ya kuendeshea mitambo. Ndiyo mkandarasi anatoka Uarabuni, kama ataamua kuchukua mafuta yake kutoka Uarabuni fine, lakini anaweza vile vile akasubcontract. Naona Bwana Hashim ukapata tenda ya kupeleka mafuta. Huo ndio ushirikishaji wa watu binafsi.
Sawa sawa, mwandishi umeeleza vizuri sana. Nije kwako Dr. Lunogelo, afu tutamaliza na mwandishi, naona muda umetutupa mkono. Ama kwa hakika sasa tumepata mwarobaini wa tatizo la umeme kwa unavyoona hizi juhudi ambazo alizosema hapa, na kwa maana hiyo, kwa maana nyingine ni kwamba sasa ni fursa kwa wawekezaji kukimbilia uwekezaji hapa nchini. Unafikiri nini sasa hawa wafanye ili kuhakikisha tunavutia wawekezaji zaidi hasa katika masuala ya nishati, na ukizingatia bado tulikuwa tuna gesi ambayo wanasema wao bado haijatumika vizuri?
Gesi, sehemu ya mradi wa gesi bado unaendelea. Nadhani katika plan yao nilikuwa nasoma kitabu chao cha master plan, lakini kingine ambacho hakutaja ambayo ni vyanzo vizuri ambavyo ni umeme wa nguvu, unaita nguvu ardhi, geothermal.
Geothermal, joto ardhi.
Nguvu ardhi, joto ardhi. Na yenyewe kule Mbeya nadhani nimeona kwenye kitabu wanasema kuna sehemu nzuri tu ambayo ukichimba pale chini unatoa umeme.
Yeah.
Lakini kimsingi nadhani ni kutambua tu kwamba kupatikana kwa umeme wa uhakika ni sehemu muhimu, lakini bado haitoshelezi. Bado kuna maeneo mengine ambayo kama taifa nitakiwa tuendelee na kama wananchi tunatakiwa tuendelee kufanyia kazi. Kwanza ni ile kuhakikisha kwamba tunarahisisha ile mlolongo mzima wa mtu kama anataka kuanzisha kiwanda. Nadhani hiyo imesha, nilikuwa nasoma ile document wanaita blueprint ambayo serikali imeidhinisha ya sekta binafsi kwamba lazima kuna maeneo ambayo serikali itaendelea kufanyia kazi. Imekubaliana na chama cha wenye viwanda kwamba maendeleo kurahisisha ile mfumo mzima wa kuanzisha biashara, kupunguza milolongo ya kodi, anasema vibali vya ujenzi, ile process kutaka hata kujenga tu na inachukua muda. Hivyo vyote nadhani vimewekwa. Upatikanaji wa umeme ilikuwa ni moja wapo, lakini kuna vingine kama 9 hivi ambavyo wameweka kipaumbele. Hiyo jinsi kurahisisha kuanzisha biashara, vibali vya ujenzi, usajili wa mali zako, kupata mkopo, Rahisisha ulipaji kodi. Hata kama ukitaka kufunga biashara kwa Tanzania sasa ukasema nini imenishinda, huwa ni process na yenyewe wameweka.
Kwako mhandisi, naona muda umetutupa mkono. Dokta mhandisi, tumalizie dakika chache, sekunde chache sana.
Labda haraka haraka kuhusu matumizi ya natural gas. Kweli natural gas hatujamaliza, lakini natural gas na matumizi mengine. Kwa hiyo yatubidi kama nchi kufanya matumizi sahihi ya rasilimali tulizo nazo. Natural gas inaweza kutumika kwenye petrochemicals, na tunaweza kutumika kutengeneza polymers, inaweza kutumika kutengeneza LNG. Sasa tumekwenda kujenga huu mradi wa Stiegler's Gorge huu wa Rufiji ambao ni wa maji, kwa sababu maji hayaishi. Is a renewable source of energy. Wakati
Yes.
natural gas ni depletable, inaweza ikaisha. Kwa maana hiyo kwa sasa kuna miradi inaendelea, kwa mfano mradi wa LNG uko kwenye stream unaendelea, maandalizi yake yanaendelea.
Ile ndio gesi ya kupikia.
Yes.
Alafu kuna nani?
Basi ni neema kubwa.
Liquefied natural gas.
Basi hiyo ni neema kubwa sana. Nashukuru sana, nakushukuru sana Mhandisi Leonard Masanja kwa kutoa ufafanuzi na maelezo mazuri kuhusiana na mradi huo. Hata mie nilikuwa sifahamu kuhusiana na ujenzi huo utakuwaje. Nikushukuru sana Dr. Bohela Lunogelo kwa kutueleza mazingira ambayo sasa yanatakiwa yafanyiwe kazi ili kuvutia wawekezaji na kuboresha shughuli za wafanyabiashara hapa nchini. Shukrani kwa pamoja na watakia siku njema na muendelee na shughuli zenu kama kawaida. Wewe mtazamaji, na kusi uendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea kipindi hiki cha Mizani ya Wiki hadi juma lijalo tena. Asante.